Je, una imani gani juu ya maisha yako? Fatilia kisa kifuatacho. Siku moja mwalimu alikuja na chupa darasani. Kisha alijaza mawe makubwa ndani ya ile chupa na kuwauliza wanafunzi wake, je, chupa hii imejaa? Wanafunzi wote walikubaliana kuwa chupa imejaa. Kisha mwalimu akaongeza kokoto kwenye ile chupa na kutikisa chupa ili kokoto ziweze kutawanyika katikati ya yale mawe makubwa. Kisha mwalimu akauliza tena, je, chupa hii imejaa? Wanafunzi walikubali kuwa chupa bado ilikuwa imejaa. Kisha mwalimu akamwaga mchanga kwenye ile chupa ili kujaza nafasi yote iliyobaki tupu na kuuliza tena swali lile lile. Wanafunzi wote wakakubali tena kwamba chupa ilikuwa imejaa. Mwisho mwalimu alichukua maji na kumimina ndani ya ile chupa na kusema, sasa chupa ndio imejaa. Mwalimu akaendelea kuelezea kuwa chupa, mawe, kokoto, mchanga na maji vinawakilisha kila kitu kilichopo katika maisha ya mtu. Mwalimu alielezea kuwa chupa inawakilisha maisha yako, mawe, kokoto, mchanga pamoja na maji ndio vitu vinavyojaza maisha yako. Mawe yanawakilisha vitu muhimu zaidi ambavyo vina thamani ya pekee katika maisha yako, kama vile afya yako, familia yako na mwenzi wako. Hii inamaanisha kwamba ikiwa kokoto, mchanga na maji vingekosekana, chupa bado ingekuwa imejaa na maisha yako bado yangekuwa na maana. Kokoto zinawakilisha vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku, kama vile kazi, nyumba, burudani na marafiki. Vitu hivi mara nyingi sio vya kudumu, sababu huja na kuondoka. Mchanga na maji vinawakilisha vitu vidogo vidogo sana katika maisha yetu, kama vile kutizama runinga au kuperuzi katika mitandao ya kijamii. Vitu hivi mara nyingi ni vya ziada na sio vya lazima sana katika maisha yetu. Ikiwa utaanza kuweka mchanga au maji kwenye chupa yako, hautakuwa na nafasi ya mawe au kokoto. Hii ina maana ya kwamba vitu vyote ni vya muhimu katika maisha yako, lakini ikiwa utatumia muda wako wote kwenye vitu vidogo vidogo na visivyo na umuhimu, utaishiwa nafasi ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika maisha yako. Ili kuwa na maisha bora zaidi, zingatia mawe kwanza, kisha mengine yafuate nyuma. Subscribe kwa video nyingine zaidi.